Kuna maswali nilisema nitayajibu leo. Swali la kwanza linasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanamke kuswali msikitini na imamu au kuswali nyumbani peke yake ni ipi bora? Swali hilo, mwanamke kuswali msikitini na imamu, yani kuswali swala ya jamaa, au kuswali nyumbani kwake peke yake, ipi bora? Jawabu, kuswali nyumbani kwake peke yake ni bora zaidi, anapata daraja kubwa zaidi kuliko kuswali swala ya jamaa msikitini. Na hayo si maneno yetu, ni mafunzo ya Mtume aliyekuja kutufunza hii dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamke kuswali nyumbani kwake, chumbani kwake, tena kwenye ghoba, labda nyuma ya kabati, ni bora kuliko kuswali nyumbani kwake pale ambapo ukifungua mlango unamuona. Yani uko chumbani kwake ajifiche, bora zaidi kuliko kuswali pale ambapo ukifunguliwa mlango anaonekana. Na kuswali hapo chumbani kwake ambapo hata mlango ukifunguliwa anaonekana ni bora pia kuliko kuswali ukumbini. Maana anaingia chumbani atakuwa ni mume wake tu peke yake, si ndio? Au mtu muhimu mwenyewe kamkubali, labda mwanawe, watoto wanaingia wadogo wadogo haswa. Kwa hiyo ukumbini wanaingia wengi, wengine hodi keshaingia, asubiri karibu, hodi keshaingia. Sasa kusali ukumbini pia thamani ya swala yake inapungua, na kusali hapo ukumbini kwake ni bora kuliko akaenda msikitini, kwani kila akitoka kwenye nyumba yake ndo thamani ya swala yake mwanamke inapungua. Hiyo ni hadithi. Lakini pamoja na kuwepo hiyo hadithi, na kwa mwanamke si faradhi kwake kuswali swala ya jamaa wala kuswali swala ya Ijumaa. Yeye anaswali ya dhuhuri yake nyumbani kwake, na swala yake ndo inakuwa ina value zaidi, thamani yake kubwa. Zile daraja alizoambiwa anazipata mwanamme daraja 27, mwanamke yeye anazipata akiswali faragha kwake. Hii ni kwa sababu ya mipaka ya dini. Lakini pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo huyo alitoa agizo akasema kuwaambia waumini wanaume, la tamnau ima Allahi masajid Allahi, msiwazuie wajakazi wa Allah, yani wanawake, kwenda kwenye misikiti ya Allah. Pamoja na kwamba kusali majumbani kwao bora, lakini Mtume alitoa katazo akawaambia wanaume wasiwazuie wake zao kwenda kuswali msikitini. Hikma kubwa iliyopo ni kwamba tutoke kidogo hapo twende kwenye Qur'ani tukufu. Kwenye Qur'ani tukufu kuna aya inasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwenye Suratul Israi. Wala musikaribie zina, kwa sababu zina ni uchafu na ni njia mbaya, tabia mbaya ya maisha, watu kufanya mapenzi nje ya ndoa ndo zinaa. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema lugha iliyotumika wala taqrabu, wakati ilikuwa ingeeleweka pia ikisomwa wala taznu, msizini. Hii wala taqrabu peke yake ina maana kubwa mno, msikaribie zinaa. Ingelikuwa ina maana kama kusema wala taznu, wala msizini, lakini tofauti iliyopo kwa kutumika neno wala taqrabu, maana yake kuna ushawishi wa kimaumbile kwenye tofauti ya hizi jinsia mbili, ya kiume na ya kike. Na mara nyingi chanzo cha zinaa ni maumbile ya mwanamke. Mwanamke ndiyo mwenye mvuto anayeshawishi mwanzo zinaa. Kwa hiyo ilipokuja neno wala taqrabu, imejumuisha pale vitu vyote vinavyokuwa ni sababu ya watu kufikia climax ya kulifanya tendo lenyewe. Wala takrabu imeharamisha kutizama kwa matamanio, kunaingia katika kukaribia zinaa. Jicho ndo linaanza kuona athari ya kilichoonekanwa na jicho inabaki moyoni. Moyo una kumbukumbu, hautosahau. Maana ukiona mara moja, hata ukijilazimisha basi siangalii, lakini moyo utakuwa unalikumbuka lile jambo, utatupia tena jicho, ta mashallah, Mungu kaumba. Halafu utasema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yani unajifanya ndo shehe zaidi. Moyo unahadithia hadithi nyingine, utakukumbusha tu mara kwa mara. Mara utaanza tena kumtega yule, nasikia anapita pita kila siku hapa. Utaanza kumsalimia, salamu alaikum ukhti. Utaanza kumkirimu, kumfanyia takrima. Halafu tena ndio yatakuja maneno sasa ya kutongozana tongozana. Chanzo kuona. Kwa hiyo mukaribati zina, vitu vinavyomkaribisha mtu kwenye zina ni kuangalia, kubusu, kutamani, kutongoza, kufanya vingine. Kabla hamjenda kule lile tendo lenyewe, hivi vya awali vyote vinaingia kwenye uharamu kwa hilo tamko moja tu, wala takrabu zina. Tahadhari iliyochukuliwa ni kubwa, na Mtume kaja kuwakuta watu ulimwengu wao huko kwenye ujahilia. Haya maisha, heshima za watu hazikuwa na maana yoyote. Kwa hiyo amri zilizokuja, sharia pamoja na kuonekanwa ngumu, ndizo zilizokuja kulinda utu wa mtu na ustaarabu kwa ujumla wake. Kwa hiyo wanaume wasome, halafu ukijisikia wewe umeoa, jukumu la kumuhifadhi mke wako, kumsomesha mke wako ni lako wewe mwenyewe. Utoe taaluma nyumbani. Huna uwezo wa kutoa taaluma nyumbani, basi umruhusu na umwekee utaratibu wa kwenda mahala ambapo atapata taaluma ya dini yake asome. Hutaki atoke, mletee mwalimu nyumbani. Mtakubaliana na huyo mwalimu, kama ni mwanamke mwenziwe au mwanamme unayemwamini, japo mtoto wako, mwambie msomeshe mamako, msomeshe mamako mdogo, asome mambo ya muhimu ya dini yake, asibakie na ujinga. Sasa Mtume aliposema msiwazuie wajakazi wa Allah kwenda kwenye misikiti, ni wakati ambapo mwanzo kawakataza kata kata wasitoke wakazurura ovyo, lakini baadaye kadiri Uislamu ulivyokuwa unapanua mipaka yake na vita vilivyokithiri, wale wajuzi walikuwa wanafariki sana kwa wingi, na wanawake wanataka taaluma. Misikitini angalau hutolewa mawaidha, panatolewa darsa za fikhi, anapata maarifa mapya. Sasa swala zake kuswali nyumbani au la, lakini kuja msikitini kuna faida nyingine na ni muhimu zaidi za kupata taaluma. Cha msingi restriction iko pale pale, asikaribie zinaa, lakini anaweza akajihifadhi, akatoka na mahrim yake, akaja msikitini, alafu akarudi, akawa yuko chini ya hifadhi au chini ya ulinzi. Kuna athari, masimulizi ya masahaba wanasema Umar ibn al-Khattabi alikuwa ni miongoni mwa watu wenye wivu, hapendi mkewe aende msikitini, na mkewe alikuwa anatoka kwenda msikitini na hali anajua mumewe hapendi, anachukia. Wanawake wenziwe wakawa wanamuuliza, we kwa nini mke wa kiongozi na mumeo mashallah ni mtu mwenye heshima sana katika hii dini, kwa nini unamfanyia jambo ambalo yeye mwenyewe linamkirihisha hapendi, na we unang'ang'ania tu kufanya? Una shida gani wewe? Yule mama akawauliza wanaomwambia, na yeye kwani Omar kinachomzuilia asinikataze kipi? Anachukia ndiyo, na mimi najua anachukia, lakini kwa nini hanikatazi? Watu wapekepeke wakamfuata Omar, wakamuuliza, mama anakuja kuja msikitini sana, na si tunajua wewe unachukia hili jambo. Maana wakati mwingine hata action anafanya kumkataza Sipendi mie uende msikitini, lakini kuna faida anapata kwenda msikitini yeye. Omar akawajibu, mimi nachukia mke wangu kuja msikitini, lakini nina hadithi nimeisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Hii ndo inanikataza mimi kumzuilia yeye. Mtume ametuambia tusiwakataze wanawake kuja kwenye misikiti ya Allah. Hii ndo nayo ndo inanizuia nisimkataze, lakini nina mamlaka ya kumkataza jambo silolitaka, ila hii nitakuwa ninampinga Mtume. Kwa hiyo mama zangu, swali linaulizia swala ya nyumbani na ya msikitini. Kwa mwanamke kusali nyumbani ni bora zaidi, lakini ikiwa kuna jambo la faida analifata msikitini, nyumbani halipatikani, ruhusa hiyo ipo, ni muhimu zaidi akawa anafata mambo kwa manufaa ya dini yake, dunia yake na akhira yake pia. Ila tu aheshimu, ahifadhi miko ya dini, awe yale aliyoamrishwa anayatekeleza, na yale aliyoonywa na kukatazwa ajitahidi kujihifadhi nayo. Isiwe kutoka kwake kuja msikitini ni fursa kufanya mambo mengine, sijui kuchati na watu, kudeti na wanaume na mambo mengine. Ajihifadhi. Wallahu aalam. Swali moja limeishia hapo. Kuna swali jingine ameuliza muulizaji. Kaanza na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim, suala langu liko hapa. Haya, hivyo mwanamke aliyekuwa sio maharimu wako, bila shaka mwanamme anaambiwa mwanamke alokuwa sio maharimu wake. Nyinyi wanaume mmekaa sehemu tu, wanaume watupu, halafu akapita huyu mwanamke, kivazi chake hakijakamilika, kavaa kisasa. Hiyo naongeza mie, mwandishi kaandika kivazi chake hakijakamilika, yani kavaa kisasa, kavaa bado yuko uchi. Ameruhusiwa kutoa salamu huyu mwanamke hadharani? Yani hata kama kavaa hiyo kizamani. Swali hapa la msingi, mwanamke anaruhusiwa kutoa salamu hadharani, kuipaza sauti yake juu? Maalim, ninaomba uniwekee sawa ili moyo wangu uridhike. Aya, salamun qawlan min rabbir rahim. Salamu ni kauli inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maamkizi ya Waislamu wawe wanaume au wanawake, ni maneno ya heshima tu. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawasalimia wanaume na mwanamme anaweza akawasalimia wanawake, ni salamu tu, na maana yake ni kutakia na amani. Ukimwambia mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, maana yake amani ya Allah iwe juu yenu na rehma za Allah na baraka zake ziwe juu yenu. Hamna zaidi ya hapo, ila aliyesalimiwa naye anajibu. Na Allah ameagiza, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Mnapotolewa salamu na waumini wenzenu, nyinyi jibuni vizuri zaidi kuliko mlivyosalimiwa. Kama hamna nafasi ya kujibu vizuri zaidi, rudisheni vile vile mlivyosalimiwa. Mara nyingi mwenye kusalimia kama mko njiani tu hawezi kutiririsha ukamilifu wa salamu, atasema assalamu alaikum. Sasa wewe uliyesalimiwa umeambiwa ni wajibu kwako kurejesha salamu, na utakapoirejesha uirejeshe kwa ukamilifu wake. Ndio hiyo ahsana minha, jibu vizuri zaidi kuliko ulivyosalimiwa. Assalamu alaikum, wewe jibu wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Halafu kusha habari, msiendeleze maongezi. Katoa salamu, rejesha salamu, endeleeni na mambo yenu mengine. Ama dhamira za watu na mitego yao hatuwezi kuvitabiri wala kuvisoma. Inawezekana huyo ambaye kavaa kisasa katoa hiyo salamu alaikum, Ana lengo lake, anataka kuanzisha story. Hii haitakiwi. Kama kasalimia tu kwa mujibu wa heshima ya Kiislamu, anajibiwa, anaenda na yake na watu wanafanya yao. Mambo mengine yote yatakayofuata hayo hapo yatakuwa ni yale ambayo ni mukaribati zina, yanaingia kwenye uharamu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kuna swali? Naam.
Kuja Saidi anasalimia salamu
Naam.
Myahudi. Saidi anasalimia salamu kama hiyo hapo. Salamu alaykum.
Hii salamu ni ya Waislamu. Kafiri yoyote hatakiwi kusalimia kama hivyo. Lakini kwa sababu ya mchanganyiko wa kijamii imekuwa ni kama ada au mila, urfu nasi, na wao wanasalimia hivyo hivyo. Lakini sasa wewe unapojibu humjibu kama vile tulivyoambiwa bi ahsana minha, kwa sababu mtu ambaye hajaingia kwenye Uislamu yeye ndo kaikataa hiyo salamu. Sasa huwezi kumwambia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, hailaiki pale hata akifa. Ndio maana huwa mtu kafiri akifa haitwi marehemu. Ma marhumu ni mtu anayetakiwa rehema kwa Allah, huyu hana rehema ya Allah, sema hayati tu. Umefahamiana? Kwa hiyo akikuamkia asalamu alaikum, unaweza ukamjibu tu alaikum, basi usimalizie zile alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, mwambie wa alaikum, basi inatosha. Naam.
Kuongezea hapo hapo,
Haya, ongezea.
kama hukumjua kama huyo ni kafiri,
Kama hukumjua huna kosa. Huna kosa.
siku hizi tumeingiwa na wengi, wamekuwa wengi, kila mtu salamu alaykum, salamu alaykum.
Ndio hivyo. Kama hukumjua huna kosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.